Hey guys, hope mko fiti, hope mko fine. Mi hapa hivi naweza sema like si uko fiti, lakini bado pia naweza sema like niko fine because Mwenyezi Mungu by the way amenijalia, nimeona siku ya leo na bado pia napumua. Namshukuru pia Mwenyezi Mungu. So side zingine niko poa. Guys, jana sijakuwa available, sijawapatia update za jana. Naweza sema sikuwa around cause nilikuwa kwa hizi shughuli za na try venye tunaweza saidia Kuzo, venye tunaweza najaribu kupata mbinu venye tunaweza saidia Kuzo cause mambo inaendelea ikiwa worse, mambo inaendelea ikiharibika, mambo inaendelea ikienda ikiwa mbaya kabisa. Mambo inakuwa worse. Unajua kitu kimoja, nyinyi wenye mnaochi hii video ama wenye mnaochi zile video ziko kwa Levin, mimi jana, mimi kibinafsi, kwa sababu gani hata jana sijawapatia any update. Kwa sababu jana sijapatia any update. Mimi jana nimefanya tu kuongea na Levin kwa simu. Nimefanya kuongea na Levin kwa simu, lakini sikuwa na nini, nikamwambia tu bro, we fanyaje, we fuata Kuzo penye yako, juu alikuwa na uncle. Nikamwambia we fanyaje, we fuata Kuzo penye yako, cause me by then nimekuwa jana na wewe. Nikitry to find out help. Inakuwa ngumu bana. Hii maneno inakuwa ngumu, inakuwa hard. Unajua wewe mwenye unaochi kitu, wewe mwenye unafuatilia story yetu, wewe unaona like side nyingine, wewe unaona ikiwa rahisi, unaona ikiwa ni kitu ya kufurahisha kabisa. But acha tu nikwambie kitu kimoja, hii kitu si jambo la kufurahisha. Hii kitu haitufurahishi kabisa. Acha tu nikwambie, mimi ukiona niko hapa na naongea like unaona niko kwa hizi mood zenye niko, juu hili jambo ni nzito kabisa. Yes, tukatai Kuzo ako na makosa. Mimi hata simshikii nguo, juu hata pia mimi nilikuwa na makosa na mliniambia Ramsey uko wrong. Na kweli nilikubali makosa yangu. Hapa sishikii Kuzo nguo. Kuzo ako na makosa. Lakini hata kama ako na makosa, hastahili kufanyiwa kitu kama hicho. Yes, naona comment zenyu. Na nimefanya hadi mimi like si mimi hata kwa channel ya Levin sikuangi pale sana, lakini imenibidi like nifike kwa ile channel ya Levin, yani kuona tu like just and comment zenyu tu. Unajua watu wenye mnaochi content au watu mnafuatilia hii story, ni niseme 99% ni mademu. 99% ni mademu. Kuna watu wako hapa na wako na ile roho ya huruma, na kuna watu wako hapa si tuna watusi, lakini mko na roho ingine ya unyama kabisa. Hadi wengine mnafika at a point ya kuitisha namba ya Betty. Yaani mnaona kitu yenye Betty anafanya like iko right kabisa. Acha nikwambie kitu kimoja. Na acha nikwambie kitu kimoja. Sisi ni binadamu na hakuna mwenye amekamilika. Hata wewe hapo hivyo haujakamilika. Mbele ya Mwenyezi Mungu hujakamilika. Wewe pia kuna makosa unafanya na pia inahitajika kusamewa. Na ama hata kama hujafanya makosa, kuna makosa inaweza tokea siku moja ukafanya hiyo makosa na utahitaji msamaha. Hakuna mtu anakuanga amekamilika. Nyinyi sasa hizi jambo mnachukulia ikiwa jokes, mnachukulia, mnacheka, mna comment mara sijui nini, sijui afanye nini, sijui akufe, mara ame sijui nini, mara sijui wa nini nini. Mimi sinaweza sema side yangu like si kitu fiti kabisa, si kitu fiti like kusupport kitu kama hicho. Inafaa saa hizi nyinyi ndio inafaa mtupatie advice. Advice tuko hapa hivi, kama tungekuwa tunataka advice yenyu, maybe hata tungekuwa tuna yani hata sijui niseme tu aje. Like lakini mkianza kucomment like hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, hamfanyi fiti. Cause hii mambo inaendelea ikiwa worse. Imefika hadi mahali sijui ni jini Kuzo ametumiwa, mtu ajielewi, mtu sasa imefika point hadi manguo anataka kutoa manguo like jamaa nimekaa naye usiku mzima jamani, hata mi mwenyewe jana amenichapa kofi ingine. Yaani jamaa anaamka tu anapiga nduru, sijui anaruka, anakuwa kama mchawi. Aliniekelea kofi nikasema guy, huyu hey! Alipiga kofi ingine, anashikanisha vitu, anatupanisha huko. Watu hata wameogopa kumkaribia, ni mimi tu na Ango ndio tuko tu hapo tu karibu tu, tuko tu tunamshughulikia.
Jamaa imefika the point ukimpikia nyama, umpe nyama ati akule, anza kusema sasa mmeamua mkate mkia yenye imenimea ndio mnanipikia hapa nikule. Mara sijui nini, hadi anataka kutupiga sisi. Tunapiga. Hadi imefika point kwa ploti tunaambiwa tuhame. Anaambiwa atoke kwa ploti juu anapigia clients wengine nini? Is it clients or tenants? Hata mimi hata niko confused. Anapigia tenants wengine kelele, anaambiwa ahame. Wewe mwenye uko hapa hivi unaona hii video, unaona hii maneno inaendelea. Unaona ikiwa jambo rahisi, unacheka, unafurahia. Yes, alikosa, utasupport cause alikosea mwanamke mwenzako, but hauko right. Hauko right hata kama alifanya nini na nini. Kila binadamu anahitaji asamehewe. Hakuna mtu mwenye amekamilika kabisa. Mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna mtu amekamilika. Na pia namshukuru sana Levin. Levin bana, bro, una hati nyingine fiti sana. Uko na hati fiti. Hadi mi mwenyewe ulinifuata ukaniambia, Ramsey, hata kama una saizi unalia like unataka bibi yako arudi, hold kwanza hizo stories za bibi yako, tutashughulikia stories za bibi yako baadaye. Tudili kwanza na kazini yako juu ndio yako hali mbaya kabisa, juu bibi yako penye yako hatuwezi sema anakufa, but kazini yako tukimwachilia atakufa. Bro ametry, ameambia Betty, niko na kiwango fulani cha pesa hivi, chukua hii pesa ujaribu kurudisha mtu wa familia yetu vizuri vizuri. Betty amekataa. Ni majini ndo zile wametumanishia kuzo, sijui nini nini. Betty amekataa kabisa. Betty imekuwa hadi imefika mahali simu yenye Betty maybe kwa saizi niseme tu yenye anashika huenda ni ya Levin. Juu hata ukimpigia na new number hachukui kabisa. Hachukui. Hachukui. Na kitu mimi naambiwa ni lazima Betty mwenyewe akubali ama arudi chini amsamee, ndio huyo kazini yangu atarudi sawa. Hospitali imekataa. Nini imekataa? Maombi siwezi sema tumejaribu, siwezi sema tumejaribu maombi, siwezi sema tumejaribu maombi, but yani like Betty, acha nikwambie kitu kimoja. Ni mimi leo nimekosa, ni yeye kesho, ni yeye jana ndiye amekosa, wewe kesho ndio utakosa. Na pia sasa hivi tunakupigia magoti, tunakuinulia mikono, tunakuwa ungefikiria wewe ni Mungu, ni kama zaidi tunakuabudu ili umsamee kuzo. Wacha nikwambie pia kitu kimoja leo Betty, utakosea pia wewe mtu, utajiona wewe ndio shupavu, utajiona wewe ndio jasiri, wewe ndio unaweza, but pia wewe mtu atakataa kukusikia. Na usishangae sana pia mtu mwenye maybe utakuja kukosea anafuatilia hii story, na pia atakumbuka kitu nimefanyia kazini yangu, na pia itakuwa ngumu sana kwake kukusamea. Mimi sasa naweza sema like sitashikia kuzo nguo, ako na makosa, but Betty try, hata kama sisi utatusikiza, msikize Levin. Msikize Levin. Try to sema tu zile pesa unataka, tutajaribu kadri ya uwezo wetu. Kadri ya uwezo wetu pesa tutakupatia, bora tu urudishe kuzo tu akiwa sawa. Hiyo tu mimi ndio nitakushukuru, na pia Mwenyezi Mungu penye yako pia atakusamehe. Tumeumbiwa makosa sisi wote. So Betty, rudi tu nyuma, samee kuzo, hii story yote ishe. Hii story yote ishe. Na pia wale watu wenye mnani DM pale TikTok mkinipatia advice, nawaambia tu shukran, nawaambia shukran, shukran kabisa, but hatuko kwa position poa. Hatuko kwa position poa kabisa. Kwanza mimi saa hizi ndio niko tu na kuzo tu hapo tu hapa na hapa. Na Levin pia ako kwa bega yangu. So hatuko kwa position poa, na hizo advice yenye mnatupatia nasema tu ni shukran, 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 shukran tu yani, unaona. Wale watu mnanitia pia nguvu, wale watu mmenitia nguvu kutokea nikifanya makosa, watu mmekuwa karibu na mimi mkinipea tu advice, mkinipea nini nini na nini, nasema tu shukran. Na pia wale haters wenye mko hapa nasema tu shukran pia, ujuangi ya kesho. Juu vitu kama ugonjwa, kifo, maguni, mikosi nini, haibishangi ama iambiangi haisemangi kwa familia gani. So nasema tu pia hao haters shukran, na mimi natatuambia nawapenda, nawapenda sana tena zaidi, na kila kitu itakuwa inaendelea ama kila kitu itatokea, zile updates zitakuwa zinatokea, mimi nitakuwa nawaletea hapa hivi.
Nitakuwa nawaambia mpaka ile siku Kuzo atakuwa sawa, hadi pia mimi siku yenye maneno yangu itakuja ikuwe sawa, juu pia mimi maneno yangu haiko sawa. So niseme tu shukran na niache tu hapo kwa leo. Asanteni.